Daniel Thomas Mwagama ni diwani wa kata. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, ninashukuru sana kututembelea katika kata yetu ya Masasi kwa sababu ninaamini kwamba ujio wako inawezekana unakuja kumaliza kero ya maji. Nianze kwa kusema tu katika kata ya Masasi maji imekuwa ni kero kubwa, maji ni tatizo kubwa. Lakini kama tunavyojua kwamba maji ni uhai, lakini kwa kata Masasi maji sio uhai tena, bali maji ni tatizo. Kwa kutumia maneno haya nianze kwa kuainisha katika kata yetu ina vijiji vitatu, na katika kila kijiji cha kata yetu hakiendi bila maji. Ukiona katika kata yetu mazingira yetu yamekuwa si rafiki kwa maana ya shughuli za maendeleo haziendi, ni kwa sababu ya maji. Mfano mzuri, tuna jengo la shule ya msingi pale ambalo lina madarasa mawili na ofisi moja na bohari, tunashindwa kujenga kwa sababu ya maji. Maji yanayopatikana hapa yanapatikana inawezekana kwa mwezi mara moja. Maanake watu watalazimika waje wafanye kazi ya maendeleo kwa mwezi mara moja. Lakini sio hilo tu, katika kijiji cha Kingole pia pana tatizo kubwa la maji, kwamba maji tulionayo kutokana na chanzo chetu cha maji ambao tuna mradi ambao unaitwa Manda Lifua Manda, ule mradi umekuwa haufanyi vizuri kwa maana ya kwamba ule mradi umekuwa umemaliza fedha nyingi za serikali kwa sababu haujatoa majibu ya moja kwa moja kumaliza kero ya maji katika kata za Masasi, kata ya Manda, lakini pia kata ya Ruhuhu. Ni kwa sababu ya chanzo kisichoaminika, chanzo kisichokuwa cha uhakika cha maji ambayo tunayatumia. Hivyo basi inasababisha sisi watu wa Lihagule kushindwa kupata kabisa maji.
Nye viongozi.
Tuone kwamba serikali, tuone kwamba wananchi wa Lihagule na wananchi wa kata Masasi wanaipenda serikali yao, wanaungana na serikali yao. Watu hawa huwa wanahisi kama wametengwa na serikali yao, lakini sidhani kama serikali inawatenga watu. Lakini pia wakati huo nimshukuru pia mhandisi wa maji wa wilaya. Kila nikimpigia simu huwa ananisaidia, lakini kila nikimuhitaji kwamba nifanyie kile huwa ananisaidia. Lakini tatizo ambalo nimeliona katika ofisi ya mhandisi ni kwamba bajeti inakuwa ni ndogo sana, kitu ambacho anashindwa namna gani afanye, lakini anakuwa na nia nzuri wakati huo. Kwa ni kuombe sana naibu waziri, ikikupendeza tusaidie sisi watu wa Masasi. Hatuwezi kujenga chochote kama hatuna maji. Lakini hata katika maisha ya kawaida watu hawa watawacha waume zao saa 11, saa 10 ili wafurahi waende kupata maji kwa kusubiria, kwa kupanga foleni ya maji. Hata ukipiga sensa katika swala la uzazi, maanake linarudi nyuma, tunazidi kupungua kwa sababu uzalishaji unakuwa haupo, kwa sababu muda mwingi hutumika katika kutafuta.
Kwa sababu mimi nimekwenda kumwomba Mheshimiwa Naibu Waziri aje anisaidie hili tatizo, kwa sababu mimi sina maji na wananchi hawa walinichagua mimi wakiamini naweza kuwasaidia. Walikichagua Chama cha Mapinduzi wakiamini kwamba kinaweza kuwatatulia changamoto ya maji. Sawa ndugu zangu. Mheshimiwa Naibu Waziri, nitakuomba utakapokuja kuzungumza utusaidie kupata fedha kwa ajili ya kutatua maji, changamoto ya maji kwenye kijiji cha Kiogo, kwenye kijiji cha Lihagule na kijiji cha Kingole. Vijiji vyote nimekwenda vina changamoto ya maji. Hali kadhalika kuna kitongoji cha Sagalu kilichopo kata ya Manda na wenyewe wana changamoto sana ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu wale wengine inawezekana wako hapa au hao watoto wao wengine wameolewa kule, wengine wameolewa huko. Kwa hiyo ukitusaidia kutatua changamoto hizi, mimi nitakuwa amuya haya hapa. Ndio jamani. Kamonga oye!
Niseme poleni, poleni kwa matatizo ya maji. Poleni kwa kumpoteza hayati Magufuli. Nyinyi sio yatima. Nimekataa lile la uyatima. Mnawezaje kuwa yatima wakati mna amiri jeshi mkuu mwanamke, wakati rais wa nchi ni mwanamke? Uyatima utoke wapi? Niseme Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda, anawatambua, anawathamini sana watu wa Ludewa, watu wa hapa Masasi, watu wa hapa Lihagule, Wandengele, Wa Kiyogo, wote Mama Samia anawathamini sana, anawapenda, anawategemea katika kuleta maendeleo ya nchi hii. Mama Samia oye! Ndugu Wanalihagule na wote ambao wametoka maeneo ya karibu, nafahamu kuna wengine wametokea Ndengere, wengine Kiyogo, wote wamekuja kwa mapenzi mema. Nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Maji. Na Mama Samia amesema maeneo yote ambayo maji yamekuwa ni tatizo kwa muda mrefu kama hapa Masasi, kwa maana ya vijiji vyote ndani ya Masasi, huu ndio wakati wa faraja. Huu ndio wakati ambao tunakwenda kuleta maji kwa vitendo. Hii sio serikali ya kusema maneno alafu vitendo vikachelewa. Mwenyekiti wenu wa kijiji hapa aliongea, anatamani nilete vitendo, na mimi nasema nimeleta vitendo kwa maagizo rasmi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, kwa sababu ametupa fedha zaidi ya bilioni 1 ili tuweze kutatua changamoto ya maji. Mama Samia oye! Kwa namna mlivyoongea hapa, naomba nimpe mtaalamu wangu muda wa dakika 2 mumsikilize. Kwa nini nasema tumekuja kutatua tatizo la maji Masasi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tukushukuru kipekee kuja wilaya ya Ludewa na pia kuja kwenye eneo hili, na sasa tuko kijiji cha Lihagule. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika eneo hili tuna mradi mkubwa wa Lifua Manda. Mradi huu ambao ulijengwa miaka ya nyuma ukafanya kazi sio kwa ufanisi sana, lakini ukaharibika. Tumeshaanza kuukarabati, lakini kama alivyosema Mheshimiwa diwani kwamba tuna kuendelea na ukarabati, lakini nguvu kidogo inapungua. Lakini pia katika eneo hili la kijiji cha Lihagule pamoja na kijiji cha Kiyogo, mwaka huu wa fedha tumetenga fedha kwa ajili ya kijiji cha Kiyogo ambacho kitachukua maji kutoka kwenye mradi wa Lifua Manda ambao tunaendelea kukamilisha ukarabati wake. Katika ujenzi huo wa kijiji cha Kiyogo, pia kijiji cha Lihagule, kwa sababu ndiko maji yanakopita, kwa maana tunachukulia kwenye bomba kutoka mradi wa Lifua Manda, nacho kinaenda kunufaika na mradi huo. Kwa maana hiyo ujenzi huo utahusisha pia kitongoji cha Ndenjele ambacho kipo kwenye kijiji cha Lihagule. Na utekelezaji huo, Mheshimiwa Naibu Waziri, umekwisha anza kwa maana ya hatua za awali, ikiwa ni usanifu umekwisha fanyika, na sasa hivi tuko hatua za kutengeneza makabrasha kwa ajili ya zabuni.
Mama Samia amesema amedhamiria kumtua ndoo mwanamama kichwani, na tayari sisi viongozi wa wizara tumeshapewa fedha tuhakikishe tunatatua matatizo ya maji maeneo yote. Kwa hapa Lihagule, kama ambavyo ameongea mtaalamu wetu, tayari tumetenga shilingi milioni 268, na wiki ijayo ya mwezi huu, kesho si ni wiki inaanza hiyo, kuanzia kesho tunafanya utaratibu. Ile wiki nyingine tarajieni ofisi yenu ya maji kwa hapa wilaya ya Ludewa itapokea shilingi milioni 175 kwa lengo la kuja kuanza mradi wa maji Kiyogo.